Kwa hiyo leo Watanzania kupitia Bongo 24 News, usikubali mtu yoyote kukuchukua mpaka balozi wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali za mtaa wapitishe. Alafu hapo hapo call your hao ndugu zako, neighbors, ndugu zako wajue.
Bado tupo na Konki Master. Mara nyingi Konki Master tumekuwa tunakuja hapa tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo nataka uzungumzie walau kidogo, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, uzungumzie walau kidogo matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuripotiwa sana kuhusiana na masuala ya utekaji. Kama Konki, natumaini utakuwa unaona kwenye vyombo vya habari na unasikia. Unazungumziaje swala la utekaji ambao limekuwa likiripotiwa sana na vyombo mbalimbali vya habari?
Watanzania mnatakiwa mjue, mimi hata sasa hivi hapa nyumbani kwangu hawezi kuja mtu akajifanya ni polisi akaniambia tunakutaka kituo cha polisi. Ni lazima mjumbe wa nyumba kumi ajue, mwenyekiti serikali za mtaa ajue. Yaani huwezi ukanichota, huwezi ukanichota kama kifaranga.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa watu ambao, kwa sababu imekuwa ikiripotiwa kwamba kuna baadhi ya watu wanajitambulisha kama askari polisi, na wakijitambulisha hivyo wanaondoka na mtuhumiwa, wakiondoka naye baadaye ndugu wanaanza kutafuta kwenye vituo vya polisi mbalimbali, hatimaye kutafuta kwenye hospitali mbalimbali, lakini huyo mtu haonekani. Na wakienda kwenye vituo vya polisi inaelezwa kwamba mtu huyo hayupo. Maana yake jeshi la polisi silo ambalo limeenda kumchukua huyo mtu mahali ambapo limemchukua. Kwa kitu kama hichi kadri kinavyozidi kuendelea kutokea, wewe kama Konki Master, kioo cha jamii, unataka kuwaambia nini Watanzania?
Ni lazima uwe na akili. Mtanzania huwa hajui sheria na katiba. Mtu yoyote hata akukute ba, akukute nyumbani kwako, polisi, mwambie toa kitambulisho akuonyeshe. Yaani hiyo lazima. Unaona hata Ulaya wapi polisi ambavyo wanashika mtu, si lazima wanatoa identity card, kitambulisho, alafu wanakuplease twende. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo ujinga wenu nyinyi, eti mtu anakuja eti sisi ni maaskari. Je, kama wametumwa na yule mtu uliyempiga miti demu wake? Kama ni wazururaji tu machokola wa mtaani wametumwa wanajifanya polisi. Na ndio maana mimi nina maadui wengi sana, lakini don't mess up kuingia Mambas 24. Kwa hiyo leo Watanzania kupitia Bongo 24 News, usikubali mtu yoyote kukuchukua mpaka balozi wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali za mtaa wapitishe. Alafu hapo hapo call your hao ndugu zako, neighbors, ndugu zako wajue.
Vipi kama hao watu ambao wamekuja na wakajitambulisha kama askari polisi, alafu wewe unaposema lazima tumuite mjumbe ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wao wakahitaji kutumia nguvu kukuchukua, unawashauri nini Watanzania wafanye nini hapa?
Kipigo, yani wakitumia nguvu na we, you punch me once, I punch you triple. Hivyo tu. Sio, unanielewa dogo?
Nakuelewa.
You punch me once, I punch you triple. Ushanielewa vizuri? Usikubali kuchotwa kama kifaranga kama huyu dogo anasema wa Chadema huyu. Tanzania, na nawaambia tena, hili ni taifa la Mwenyezi Mungu, na aliyekabidhiwa taifa hili ni Julius Kambarage Nyerere, ndio kisima cha amani.
Bado tupo na Konki Master. Mara nyingi Konki Master tumekuwa tunakuja hapa tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo nataka uzungumzie walau kidogo, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, uzungumzie walau kidogo matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuripotiwa sana kuhusiana na masuala ya utekaji. Kama Konki, natumaini utakuwa unaona kwenye vyombo vya habari na unasikia. Unazungumziaje swala la utekaji ambao limekuwa likiripotiwa sana na vyombo mbalimbali vya habari?
Watanzania mnatakiwa mjue, mimi hata sasa hivi hapa nyumbani kwangu hawezi kuja mtu akajifanya ni polisi akaniambia tunakutaka kituo cha polisi. Ni lazima mjumbe wa nyumba 10 ajue, mwenyekiti serikali za mtaa ajue. Yaani huwezi ukanichota, huwezi ukanichota kama kifaranga.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa watu ambao, kwa sababu imekuwa ikiripotiwa kwamba kuna baadhi ya watu wanajitambulisha kama askari polisi, na wakijitambulisha hivyo wanaondoka na mtuhumiwa, wakiondoka naye baadaye ndugu wanaanza kutafuta kwenye vituo vya polisi mbalimbali, hatimaye kutafuta kwenye hospitali mbalimbali, lakini huyo mtu haonekani. Na wakienda kwenye vituo vya polisi inaelezwa kwamba mtu huyo hayupo. Maana yake jeshi la polisi silo ambalo limeenda kumchukua huyo mtu mahali ambapo limemchukua. Kwa kitu kama hichi kadri kinavyozidi kuendelea kutokea, wewe kama Konki Master, kioo cha jamii, unataka kuwaambia nini Watanzania?
Ni lazima uwe na akili. Mtanzania huwa hajui sheria na katiba. Mtu yoyote hata akukute ba, akukute nyumbani kwako, polisi, mwambie toa kitambulisho akuonyeshe. Yaani hiyo lazima. Unaona hata Ulaya wapi polisi ambavyo wanashika mtu, eh? Si lazima wanatoa identity card, kitambulisho, alafu wanakuplease twende. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo ujinga wenu nyinyi, eti mtu anakuja eti sisi ni maaskari. Je, kama wametumwa na yule mtu uliyempiga miti demu wake? Kama ni wazururaji tu machokola wa mtaani wametumwa wanajifanya polisi. Na ndio maana mimi nina maadui wengi sana, lakini don't mess up kuingia Mambas 24. Kwa hiyo leo Watanzania kupitia Bongo 24 News, usikubali mtu yoyote kukuchukua mpaka balozi wa nyumba 10, mwenyekiti wa serikali za mtaa wapitishe. Alafu hapo hapo call your hao ndugu zako, neighbors, ndugu zako wajue
Vipi kama hao watu ambao wamekuja na wakajitambulisha kama askari polisi, alafu wewe unaposema lazima tumuite mjumbe ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wao wakahitaji kutumia nguvu kukuchukua, unawashauri nini Watanzania wafanye nini hapa?
kipigo. Yaani wakitumia nguvu na we, you punch me once, I punch you triple. Hivyo tu. Sio, unanielewa dogo?
Nakuelewa.
You punch me once, I punch you triple. Ushanielewa vizuri? Usikubali kuchotwa kama kifaranga kama huyu dogo anasema wa Chadema huyu. Tanzania. Na nawaambia tena, hili ni taifa la Mwenyezi Mungu, na aliyekabidhiwa taifa hili ni Julius Kambarage Nyerere, ndio kisima cha amani.
Bado tupo na Konki Master. Mara nyingi Konki Master tumekuwa tunakuja hapa tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo nataka uzungumzie walau kidogo, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, uzungumzie walau kidogo matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kuripotiwa sana kuhusiana na masuala ya utekaji. Kama Konki, natumaini utakuwa unaona kwenye vyombo vya habari na unasikia. Unazungumziaje swala la utekaji ambao limekuwa likiripotiwa sana na vyombo mbalimbali vya habari?
Watanzania mnatakiwa mjue, mimi hata sasa hivi hapa nyumbani kwangu hawezi kuja mtu akajifanya ni polisi akaniambia tunakutaka kituo cha polisi. Ni lazima mjumbe wa nyumba kumi ajue,